Pamoja na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kudai kwamba Chama amemaliza mkataba, lakini taarifa zinaeleza kuwa unamalizika Juni 30 mwaka huu na ndipo atakuwa kwenye wakati mzuri wa kusaini katika klabu ya Yanga kama walivyokubaliana. Yanga wanasema kelele zote hizi bado Chama hajasaini mkataba na Yanga, ila makubaliano kati ya pande zote mbili ilifikiwa tangu Januari mwaka huu, mkataba unaotarajiwa kusainiwa Juni 30 na inawezekana atatangazwa kuanzia Julai mosi katika klabu ya Yanga na atakuwa ndiye mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa zaidi ukiondoa Stephane Aziz Ki. Inasemekana Yanga imeshindwa kumsainisha mkataba rasmi na kutangaza mapema kwa hofu kuwa tarehe ya kumalizika kwa mkataba na klabu yake bado haijafika na hawataki kuingia matatizoni kama ilivyotokea kwa wachezaji wengine ambao nao walikuwa na situation kama hiyo. Yanga wanauliza eti kama Simba wangekuwa wamempa barua ya kuagana naye sawa, lakini kwa sasa kwa sababu hawajampa hawawezi kufanya hivyo. Na maneno haya yanafanana aliyoyasema afisa habari wa Yanga Ally Kamwe akidai wanachelewa kutangaza walioachwa na wanaosalia kutokana na baadhi ya klabu kuchelewa kuwapa barua ya kuachana na wachezaji wao kwa hofu ya kuhamia kwao. Ally Kamwe anasema kuna mchezaji mmoja anamaliza mkataba, lakini jamaa hawataki kumpa barua, wanahofu watakuja kwetu. Wampe tu kijana wa watu ili aje kwenye klabu ya ndoto yake, na hilo ndilo limetufanya mpaka sasa tuahirishe ama kuchelewa kuwapa thank you tutakaoachana nao na kutangaza wachezaji ambao tumewasajili, lakini tutaanza kufanya hivyo ifikapo Julai mosi. Akizungumza jijini Dar es Salaam juzi, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally alisema mkataba wa Chama na Simba umemalizika. Ahmed Ally anasema chochote kitakachofanyika ni kwa maslahi ya Simba, maamuzi yatakayoamuliwa yatakuwa kwa maslahi ya klabu. Hapa tunachoangalia ni namna gani timu inaweza kusonga mbele. Tukiamua abaki aondoke, itakuwa ni kwa maslahi ya klabu. Wanachama na mashabiki wa Simba, subirini, msiwe na mashaka, tunafahamu mbivu na mbichi. Jana kwenye mtandao wake wa Instagram amewaambia wanachama na mashabiki wa Simba kuwa ili nyumba ijengwe ni lazima kwanza ibomolewe. Taarifa zingine zilizopatikana kutoka vyanzo ndani ya klabu ya Simba vinasema bado viongozi wa klabu hiyo wanahaha kumbakisha na wanaendelea na mazungumzo kwa siku hizi zilizobakia na yamefikia mahala pazuri.